Viwe sababu tu ya vijana kuwa na hasira zaidi ya kujiandaa kuiondoa serikali madarakani yenye kupiga raia. Asante.
Mimi tofauti na wenzangu waliotangulia, mimi sikutangulia pamoja nao Iringa. Nilikuwa nje ya nchi kwa sababu ya shughuli za kisiasa za kimataifa nchini Marekani. Kwa hiyo nilirudi hapa tarehe 11 saa 4 usiku. Nilivyoingia kwenye mitandao ya kijamii nikaona yaliyokuwa yametokea. Nilipiga simu ya viongozi wenzangu wote wa baraza, kwa maana ya Moza Ali haikupatikana, ya Mwaipaya haikupatikana, Kaunya haikupatikana, viongozi wa mikoa yote ya vijana hawakupatikana. Baada ya kuwa nimepata hiyo shida, nikamtafuta mwenyekiti wa chama, ndio wa kwanza kumpigia simu. Nikamweleza hali ilivyokuwa mbaya. Mwenyekiti akaniuliza mawazo yako ni nini? Nikamwambia mimi ninataka kwenda Mbeya, siwezi kuendelea kubaki hapa, wapiganaji wenzangu wako kwenye shida Mbeya. Mwenyekiti akaniambia ni muhimu twende Mbeya, ni muhimu twende Mbeya kwa sababu tulikuwa na taarifa za viongozi wetu wa juu kuumizwa, tuone namna ya kutoa msaada wa kiutu na wa kisheria na wa kibinadamu kwa wenzetu. Kwa hiyo tukatafuta tiketi ya ndege usiku, tukapata ndege Air Tanzania inayotoka hapa saa 3:50 asubuhi. Tukaanza safari 3:50 asubuhi, tukafika saa 5:15. Mwenyekiti alikuwa amekaa mbele business class, mimi nilikuwa nimekaa huku. Wakati watu wanashuka, mwenyekiti alikuwa ameshuka na mimi nikawa mwenyekiti alikuwa amekaa pale mbele na mimi nikawa nimekuja. Nilipofika nikamkuta mwenyekiti. Mwenyekiti akaniambia naona kuna askari wengi sana, kuna mheshimiwa yoyote anasafiri hapa tumekuja naye? Kaambia hii inaweza isiwe ishara nzuri kwetu. Kweli tukashuka. Tulivyoshuka, kumbe askari wameenea pale chini, wakanikamata mimi, wakawa wananitoa mbali kunitenganisha na mwenyekiti. Baadaye wakasema mwacheni, mleteni pamoja na mwenzake. Kwa hiyo tukaletwa pale na mwenyekiti. Mwenyekiti begi lake likaitwa, akaletwa, alivyoletewa, tukapakizwa kwenye gari Toyota Hardtop. Mbele yetu pakawa na V8 mbili, alafu pakawa na gari mbili za polisi, zile Land Cruiser za wazi, polisi wamejaa kwenye zile gari. Tukapelekwa mpaka ofisi ya RPC wa mkoa wa Mbeya. Tulipofikishwa pale, kwanza tulipokuwa airport, mwenyekiti akadimandi tuambiwe kama tumekamatwa kosa letu ni nini. Waliotukamata wakasema sisi wenyewe hatujui tunawakamata kwa sababu gani, ila wakubwa wetu watakuja wawaambie kwa nini tumewakamata. Akatupeleka ofisi za RPC. Tulivyofika pale yakapita kama masaa mawili, wakawa wanabadilishana, wanakuja hawa, lakini wawili waliendelea kuwa mwanzoni mpaka mwisho. Kwa walipokuwa wakija wapya, mwenyekiti na mimi tunauliza kosa letu ni nini? Wanasema hata wao hawajui kosa lao mpaka viongozi waje ndo watasema. Baadaye akaja askari mmoja anaitwa Afande Sweetbet na mwingine anaitwa Adam. Wakanitenganisha mimi na mwenyekiti. Sweetbet akaenda kumhoji mwenyekiti, Adamu akaenda kunioji mimi. Mwenyekiti alikataa kuzungumza chochote, yeye hakusema chochote. Walipomuuliza jina na chochote hakusema chochote. Lakini mimi niliandika tu jina langu na nikasema sitaki kuandika maelezo yoyote, taandika atakapokuja wakili wangu, kwa sababu tulinyimwa haki ya kuwasiliana na wakili yoyote. Walikataa. Walikataa. Tulinyimwa haki ya kuwasiliana na ndugu zetu, walikataa. Kakataa kabisa.
Ilivyofika saa 11 jioni, wakaleta gari aina ya Alphard, wakatupakia mimi na mwenyekiti. Tukawauliza mnatupeleka wapi? Hawakutueleza. Basi tukasafirishwa. Tulivyofika Iringa, gari ikaishiwa mafuta, wakatoka nje, wakawa wanapiga simu kuomba hela za mafuta, wakatuwekea mafuta. Baadaye tulivyofika tena Morogoro, gari ikaishiwa tena mafuta, wakapiga tena simu, wakaongezewa lita 30. Baadaye ndio tukaletwa Central Police. Tulivyoletwa Central Police, tukapelekwa kule kwa mkuu wa upelelezi wa kanda ZCO kama sijakosea, jina lake anaitwa Mafwele. Akatuambia dhamana ziko wazi. Dhamana ziko wazi. Mwenyekiti akawaeleza kwamba mimi ni mwenyekiti wa chama na ni kiongozi wa juu wa chama, siwezi nikatoka lock up ikiwa ninajua wamekamatwa watu wengi, wenyewe wakaendelea kubaki ndani, mimi nikatoka nje, hilo haliwezekani. Wakasema basi tupe muda tuwasiliane na wakubwa zetu, kwa sababu sisi tuliambiwa tukuattend wewe mwenyekiti na mheshimiwa Pambalu, wacha tuwasiliane. Kwa hiyo sisi tukatolewa nje, wakaongea walivyoongea, wakatuita tena ndani, wakasema Mheshimiwa Lissu ameshadhaminiwa, ameenda kwake. Mheshimiwa Mnyika naye amekwisha kwenda kwake. Kwa hiyo mmebaki tu na Sugu naye ameshaenda kwake, mmebaki tu nyie mheshimiwa mwenyekiti. Mwenyekiti akadimandi azungumze na wakili ili hao mawakili watuhakikishie kama kweli wenzetu wametoka. Wakakataa. Tukaomba simu zetu pia ili tuongee walau na ndugu wa karibu na hao ndugu zetu waliotoka nje, wakakataa. Basi mwenyekiti akawaambia tena, kama hamwezi mkatupa simu alafu mkatuacha twende uraiani, wakati simu ndio mawasiliano ndio ofisi, tuwekeni hapa, tuko tayari kulala huku ndani mpaka siku mtakayoona inafaa kutuachia. Wakarudi tena wakapiga simu tena, wakaambiwa wapeni na simu zao. Kwa baada ya hapo tukajidhamini, mimi nikajidhamini na mwenyekiti akajidhamini, tukaambiwa turudi tarehe 19 siku ya Jumatatu. Rudi polisi siku ya Jumatatu tarehe 19. Baadaye wakaleta magari mawili, mimi nikapewa gari moja nipelekwe kwangu na mwenyekiti akapewa gari lingine naye apelekwe kwake, lakini wakakataa wasimpeleke mwenyekiti airport ambako aliacha gari yake. Wakagoma kabisa kwamba hapana mwenyekiti, sisi hatukupeleki wewe airport, tunataka tukufikishe kwako. Ukishafika kwako, utaratibu wa kwenda kutafuta kuchukua gari lako airport utakwenda. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalitokea upande wangu mimi pamoja na mheshimiwa mwenyekiti. Itoshe kusema kwamba kwa upande wangu kwamba taifa limeingia katika majaribu. Haki inajaribiwa, demokrasia inajaribiwa. Na taifa linapoingia katika majaribu, linapoharibika taifa, wanaoumia sana ni vijana, maana wana kesho kubwa zaidi. Wito wangu kwa vijana, sisi ni waamuzi wa hatima yetu wenyewe. Sisi ni waamuzi wa hatima yetu wenyewe, na tuamue kupambana na udhalimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu. Oh, Mheshimiwa Mrema, karibu.
Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa. Baada ya hayo yote.